Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatano, Februari 6 mwaka wa 2019, naitwa Nasa Kingu na nipo tayari kukupa habari ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Nipashe siku ya leo, ili uweze kujipatia kopi yako. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe limeandika kuhusiana na mapya yaibuka mauaji kanisani, habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Habari hii kutoka mkoa wa Singida. Kule jeshi la polisi mkoa wa Singida limedai zaidi ya risasi 10 zilitumika katika tukio la mauaji dhidi ya Isack Petro mwenye miaka 28 aliyeuawa kwa kupigwa risasi kisogoni ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato lililoko kijiji cha Kazikazi, kata ya Kitaraka, Itigi, mkoa wa Singida. Unaweza kusoma hiyo habari zaidi ya kusikitisha kweli kweli katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Habari picha inaonyesha maofisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wakiwa wamebeba boksi na sanduku lililosheheni nyaraka katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na hujumu uchumi Dar es Salaam. Sasa hizi ni kesi ambazo zinahusisha mtu mmoja tu ambaye masuala mazima ya uhujumu uchumi pamoja na kutakatisha fedha. Unaweza kusoma hiyo habari, kesi mtuhumiwa milioni 7 kwa dakika ya wagumzo, asomea mashtaka 506, nyaraka za bebwa kwenye masanduku na boksi, meneja wa benki aunganishwa au ahamishiwa korti ya mafisadi. Unaweza kusoma hiyo habari katika ukurasa wa pili zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Mashamba ya Sumaye Mo Dewji yaibua neno bungeni ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Lakini ndani katika gazeti la Nipashe vile vile kuna habari picha hapa ambayo unaweza ukaiona vizuri kabisa ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akinywa dafu alionunua kwa mchuzi, ametaja jina kabisa hapa Pascal Sabas, baada ya kukagua ukarabati wa mradi wa jengo la kitega uchumi la Chama cha Mapinduzi. Ni habari hiyo nyingine ya picha ambayo ipo katika gazeti hili la Nipashe siku ya leo. Katika ukurasa wa 7 kuna habari kuhusiana na wanaswa na risiti feki za TRA. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 7 hiyo. Hawa mamlaka ya mapato Tanzania TRA imekamata wakazi wa 4 jijini Dodoma ikiwatuhumu kujihusisha na utengenezaji wa risiti bandia za mashine za kielektroniki. Kesi kigogo TAKUKURU kusikilizwa mfululizo na bei ya mafuta yashuka tena. Ni habari njema kabisa kwa wale wanaotumia magari lakini na vyombo vingine ambavyo vinatumia mafuta hapa nchini Tanzania. Gharama hiyo ya mafuta imeshuka na kwa kiwango gani? Unaweza kujipatia gazeti lako la Nipashe ukaisoma zaidi. Kwa habari hizi basi na habari nyingine nyingi za kitaifa na kimataifa, biashara pamoja na michezo, hakikisha siku ile Februari 6 unajipatia gazeti lako la Nipashe. Top story on the front page of The Guardian today is about parliamentary business were temporarily suspended yesterday morning following anxiety caused by sounding of an alarm bell during the question and answer session under the presiding officer Najma Murtaza Giga, Special Seats MP. You can read more details about that particular story. Alarm bell scatters MPs, police grope for causes. You can get more details continuing on page 2. Another story, East Africa scores high in Africa FDI flows. That's a good news there for the African continent. Tanzania, Kenya, and Rwanda will be among Africa's most attractive investment destinations in 2019, according to a new study by South Africa's Rand Merchant Bank. You can get more details about that particular story on the front page of The Guardian. How ITIGI officials shot man in church. That's a very sad story coming from Singida. You can get more details about that particular story. It's been written by all the dailies since yesterday. Continuing on page 2. MPs want sugar imports control enhanced. That's another story as well on the front page of The Guardian. Now for these and much more interesting stories, make sure today, 6th of February 2019, you get your own copy of The Guardian. My name is Nasa Kingu. Thank you very much for watching.